Tuendelee na taarifa zaidi, mtazamaji. Kulishuhudiwa sherehe katika shule mbalimbali za upili ambazo zilipokea matokeo bora kwenye mtihani wa kitaifa wa KCSE. Mwanahabari Catherine Imuraget anaangazia namna shule hizo zilivyoonyesha ubabe kwenye mitihani ama mtihani huo ambao matokeo yake yalitangazwa mapema hii leo.
Sherehe za mtihani wa mwisho KCSE zinaendelea kote nchini huku walimu, wanafunzi na wazazi shule mbalimbali wakikosa kuficha furaha yao. Katika shule ya upili ya wasichana Pangani jijini Nairobi, shamra shamra zimeshuhudiwa baada ya wanafunzi 27 kuzoa gredi ya A na kurekodi alama ya 9.9 ikilinganishwa na mwaka jana.
They have done so well. We are happy. Our plain A's have moved from 20 to 27. Last year we were at 20, we are at 27. Our A minuses have moved from 95 to 124. So this is a great performance.
Kwa upande mwingine, shule ya upili ya Kabianga iliyoko katika eneo bunge la Belgut imesherehekea matokeo mema, wanafunzi 20 wamepata alama ya A. Ezekiel Kurgat ni mwalimu mkuu.
So far, we have 20 A's from the tallies we've been able to get: 89 A minus, 91 B plus, 95 B, and the list is still going on. I want to believe these results will be better than the previous results.
Mambo si tofauti katika shule ya wavulana ya Nanyuki katika kaunti ya Laikipia baada ya shule hii kuchapisha matokeo bora katika matokeo ya KCSE. Jumla ya watahiniwa 15 wamepata alama ya A na wengine 286 wakijizolea alama ya C+.
As a school, we have seen a positive trajectory. We've been improving in almost all the spheres, be it games, drama, and all that. And now that in academics, we are also doing so well.
Nayo shule ya wavulana ya Baricho imeibuka kwa kurekodi alama ya 9.2 huku zaidi ya wanafunzi 400 kati ya 448 wakipata alama ya C+ na zaidi.
Really appreciate the team of teachers, non-teaching staff, the board members, the parents, everybody, the sponsor, everybody, including the office, who have supported us all through and who believed in us, even when we dropped last year, that we still had the potential to rise up again.
Kwenye shule ya Light Academy sherehe zimenoga. Wanafunzi wamerekodi alama za kuridhisha huku walimu, wanafunzi na wazazi wamesherehekea kwa mbwembwe na vifijo.
We are happy to receive the KCSE results. We have really done well. Our mean grade is 9.59, 7 A's and 35 A minuses we have.
Hatimaye shule ya wasichana ya Vine Springs iliyoko Ruai jijini Nairobi imejiunga katika sherehe za KCSE za mwaka huu, wanafunzi 98 wakifuzu kujiunga na chuo kikuu, wengi wao wakiwa na alama ya B- na zaidi.
Today we are very happy and I'm very proud of our girls. They have made our school proud because of the good performance they have recorded in the exam concluded last year, 2023.
Watahiniwa shule mbalimbali nao wakionyesha tabasamu zao. Wamesema kuwa nidhamu, jitihada na kufanya kazi kwa pamoja ndiyo siri ya kufaulu.
Not easy, do not expect it to be easy, but it's not also impossible. You can be able to pass, and it's just a matter of working hand in hand with the teachers, working hand in hand with your fellow students as well.
Catherine Imuraget, KTN News.